Wakristo wengi wanasafa, wanateseka kwa sababu hawajui nini wafanye ili waweze kumiliki na kutawala kwenye maeneo yote, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye kila kitu kuna mashindano. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Kwa wafalme wanapigana na wafalme. Unatakiwa ujue kuna kushindana, kuna wafalme, na mfalme mwenye nguvu kuliko mfalme mwenzake ndio anashinda. Ili umiliki na utawale, mtumishi wa Bwana, unatakiwa upambane, ufanye vita. Usipojua jinsi ya kushindana, mtumishi wa Bwana, utapigwa, utaangushwa. Unajua kuna watu waliwahi kupigwa, kuangushwa na shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu walivunja kanuni za kiutawala. Silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina nguvu katika nani? Katika Mungu. Kwa kumbe kunahitajika nguvu ili uweze kuenjoy na kuyafurahia maneno ya Mungu, kuyaona ukiuhalisia kwenye maisha yako. Lazima ufanye bidii kumtafuta Mungu kwa bidii, kuomba kwa bidii. Maisha yako yote unafanya bidii. Biblia inasema mkono wenye bidii utatawala. Huwezi kuwa unakula vyakula kama vile wengine wanavyokula afu ukatawala. Hauwezi kuishi vyovyote vile ukiishi ukafikiri utaweza kutawala. Wanaotawala ni wenye bidii. Kila kitu unafanya kwa bidii, hapo ndipo utauona mkono wa Bwana. Lazima uweke tabia ya kimkakati ya kuomba kila wakati, kila siku uwe na muda wa kukaa mbele za Mungu wa kutosha. Unapoombea familia yako, watoto wamelala, lakini nguvu za Mungu zinawatembelea. Mume wako au watoto wako au mke wako, nguvu za Mungu zinamtembelea. Kama kuna ndugu jamaa na marafiki, Mungu anawatembelea kwa sababu umepiga magoti, unaomba, unasema Bwana, shetani achie watoto wangu, achie familia yangu, achie mtaa wangu, achie kanisa letu, achie nchi yetu ya Tanzania. Unapoomba vitu vinatokea kwa sababu wewe ni mfalme. Unasema Bwana, ninatamka uzima na afya na amani na baraka juu ya watoto wangu. Watakapoenda shule lazima watafanya vizuri, watakapofundishwa nuru yako itawapa kwenye akili zao kufahamu masomo. Hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa na watamkia. Unatamka, a king shall give forth a command.
Amen.
Lazima ujitambue na uchukue nafasi kukaa kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu.
Amen.